Shalom wapendwa katika Kristo, na wasalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa fursa hii. Ninamshukuru Mungu kwa uhai. Kama wewe ni mgeni, karibu sana kwenye hii channel. Kama wewe ni mwenyeji pia, ninakushukuru kwa support na asante kwa kurudi kutazama video hizi. Ya utapata maarifa yatokayo kwa Roho Mtakatifu. Kwa hizi video ninazotoa, yatakujenga na yatakufanya ukiyafanyia kazi maarifa ama elimu ambayo iko katika hii channel ama masomo ambayo ninawapa, hakika utaweza kurithi mbingu. Maana neno linasema Yesu ndiye njia ya kwenda kwa Baba, yeye ndiye njia, kweli na uzima. So Roho Mtakatifu anapofanya makao kwetu, anatuelekeza, unaona? Anapotuelekeza tukimtii na kufanya kulingana na mapenzi yake na kumcha yeye ama kuwa na hofu yake, hakika tunairithi mbingu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yes, wale waaminio na kuokoka wataingia mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yes, wacha Roho Mtakatifu atawale, akanitumie kama chombo kwa utukufu wake. Ninateka roho zote za kuzimu, ninaharibu madhabahu ya miungu, ninavunja madhabahu ya miungu, ninateka wakuu wa anga, ninateka roho zote za kuzunguka kuja kuharibu na kuiba. Wacha njia zao zikawe giza na utelezi, wasiweze kuingia katika somo hili na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tufunike kwa damu yako ya thamani, funika msikilizaji na mfuatiliaji kwa damu ya Yesu Kristo, yako ya Yesu Kristo wa Nazareth. Wacha ukanitumie kama chombo mimi kwa utukufu wako. Somo hili likatubadilishe sisi wote, tusaidie katika maisha yetu ya wokovu Yesu Kristo, ili tuweze kukuona. Neno lako linasema bila utakatifu hatuwezi kuona. Tusaidie Baba katika maisha ya utakatifu, uweze kuwa nasi katika maisha ya wokovu, uweze kuwa nasi msaidizi wetu Roho Mtakatifu. Hakika tunakupenda Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwaminifu, maana wewe ni wa milele. Pokea sifa na utukufu, maana wastahili Mungu mkuu, na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini, amen. Na nilikuwa na ujumbe tu kidogo kutoka kwa Mungu na nitaenda kwa haraka. Neno la Mungu linasema Mungu jinsi alivyo mtakatifu, pia sisi yatupasa tuwe watakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma neno katika Walawi sura ya 19. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, uwaambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So neno la Mungu ni lile jana, leo na hata milele, halibadiliki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Yeye ni neno. Ukisoma katika Yohana, hapo mwanzo palikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ninashangaa na watumishi ambao sasa hivi wanakuja na mafundisho ambayo ni ya kupotosha. Ndio hizi nyakati za mwisho ambazo zilitabiriwa katika Timotheo. Wacha nikasome tu Timotheo mkaweze kusikiza neno la Mungu. Na ni kweli kuna roho ambazo zinadanganya, ambazo ziko kazini sasa hivi. Mafundisho ya kishetani, mafundisho ya kupotosha waamini, mafundisho ya kupotosha watu wa Mungu, watoto wa Mungu. Bwana hiyo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watakaa na imani wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasio. Wacha tu niseme nifike hapo. Mafundisho ya kishetani. Hao watu ambao wanawafundisha wenyewe wanajua jinsi neno linavyosema, wanajua wanawapotosha, si eti hawajui. Kuna mtumishi ambaye anasema kuoa wanawake wengi ni sahihi. Ukiangalia hili neno hakuna mahali ambapo tumeambiwa katika Agano Jipya. Baada ya Yesu Kristo kutuletea wokovu, baada ya Kristo kutukufia msalabani, hakuna mahali ambapo neno linasema wanaume waoe zaidi ya mwanamke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwingine ambaye nitamtaja. Yes, mimi huwa siogopi kutaja watumishi, maana hao watu wanapotosha watu online. Sasa ukiwaficha na Mungu amekutuma kweli ukemea mtu fulani, Utakuwa unamkosea Mungu. Afadhali wanadamu wakuchukie, lakini usimame na kweli. Maana neno linasema tuifahamu hiyo kweli na kweli itatuweka huru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tusipowakemea, tusipowakaripia au watumishi ambao wanapotosha watu, hakika wataendelea tu kupotosha. Na wengi jinsi walivyo wachanga katika rohoni, maisha ya rohoni. Wengi ni wachanga, hawana roho ya kupambanua. Chochote ambacho kinasemwa wanakichukua vivyo hivyo, wanaanza kukifanyia kazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ni lazima tuokoe roho, nafsi zirudi kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kondoo wa Mungu wanaposikia sauti ya Mungu, hakika kondoo wa Mungu huwa wanamsikia Mungu, wanasikia sauti ya Mungu na hakika kumfuata Mungu wao ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mtumishi ambaye alikuwa anasema eti tendo la ndoa kabla ya kuolewa au kuoa sio dhambi. Lovy Elias amekuja na mafundisho yake ambayo anageuza Biblia sana. Anageuza neno la Mungu jinsi tu Lucifer alivyokuwa anafanya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ujue shetani huja kuharibu. Ni baba wa uongo. Akiona neno liko hivi, anakuja analigeuza. Na kweli anakuja na point nyingi ambazo ukiangalia sana, kama una roho wa kupambanua, unaweza ingia katika mtego ukaanza kufanyia kazi mambo ambayo watumishi hawa wa uongo ama manabii hawa wa uongo wanacho kinena. Usipokuwa na roho wa kupambanua, ombeni sana Mungu awape karama au kipawa cha kupambanua roho. Na jinsi neno linavyosema katika Yohana wa kwanza, ukisoma sura ya 4 ukiteremka hivyo, wapenzi, tuwe wa kuchunguza hizi roho. Kama uko na Roho Mtakatifu, sidhani kama unaweza potezwa tu kirahisi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lazima atakwambia huyu siye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kama ndiye amemtuma atakwambia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitasoma Wagalatia 1:8. Neno la Mungu linasema hivi, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria nyinyi injili yoyote isipokuwa hii tuliyowahubiria, na alaaniwe hata mimi hapa, mnikemee mnapoona naenda katika njia ambayo si sahihi, mnapoona ninapotosha watu, nikemeeni katika public ya Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakuna kuficha mtu hapa, anapotosha watu alafu oh, msitaje, sijui utakuwa unafanya nini. Hiyo ni laana. Laana gani kwa manabii wa uongo? Laana gani unapata kwa watu ambao wanageuza neno la Mungu unapowakaribia, unapowakemea hadharani, unapowakemea katika mtandao? Hakuna laana ambayo unapata unapokemea nabii wa uongo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakuna kitu kama hicho. Tutembee na Mungu, tuache kuogopa watu ambao wanafanya uovu. Tuache kuficha maovu wapendwa. Tuache kuficha maovu. Tuseme kama ni kweli ni kweli, kama ni uongo uongo. Tusipindue maandiko, tusiende kwa kupindisha pindisha mambo. Let us just be straight to the point. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nabii Lovy Elias pia akakuja, nikamsikia eti wale wanaotaja jina la Mungu wa Elia ama Mungu wa Abrahamu, tunaabudu mizimu ama tunaita mizimu. Ni kitu kwa Kiingereza ambacho kinaitwa necromancy. Necromancy ni ufundi wa kuwasiliana na mizimu ama kwenda makaburini. Neno la Mungu lenyewe limetaja, nitasoma tu neno la Mungu lenyewe. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wafalme wa Pili sura yake ikiwa ya pili mstari wa 14, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. So tunaona hapa Elisha hakufanya necromancy. What people say is kuwasiliana na mizimu. Yeye alisema yuko wapi Mungu wa Eliya? Mungu anayeishi, kwa maneno mengine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama angekuwa anasema yuko wapi Eliya, ndio tungesema anaita mzimu wa Eliya, lakini alisema Mungu wa Eliya. Lazima tuelewe neno, maana neno hili ni maarifa ya Mungu mwenyewe. Neno hili ni Mungu mzima.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tunapokuwa tunataka kuelewa neno na maarifa ya mwanadamu ama maarifa ya kiduniani, hatuwezi kabisa. So unaposema Mungu wa Elia ama Abraham, Isaac, Yakobo, siye tunaabudu miungu ama unaabudu mizimu ama unaita mizimu. Maana huyu ni Mungu, hawa ni watumishi ambao walikuwa na nguvu kuliko kawaida. Walikuwa wanatembea na Mungu mwenyewe, walikuwa wanaona Mungu live, si kama siku za sasa ama karne ya sasa. Kitambo katika Agano la Kale hao walikuwa wanakutana na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndivyo anaposema ukiita Mungu wa Elia eti unaabudu mizimu ama unaita mzimu, hapo anakuwa anakosea. Na iko katika neno, na neno ni neno, neno ni Mungu mwenyewe. Sasa ina maana kuwa Mungu aliye leta hili neno lake pia tunamkosoa. Kama ni neno na anakosoa Mungu. Ina maana anataka kusema yeye ana maarifa kumliko Mungu, hapo anakosea, na hapo ni kama kufuru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumdhihaki ama kumkufuru Roho Mtakatifu, na hilo kosa sio kosa ndogo, ni kosa kubwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtu anaweza pata laana tu kwa kugeuza maandiko, jinsi Wagalatia 1:8 inavyotuambia, mtu yeyote hata wa malaika wanapohubiri injili tofauti na hii yenye tuko nayo sasa hivi, hii katika Biblia hii yote, injili hii katika Biblia hii, na alaaniwe. Na ndio naona watumishi wengi watalaaniwa kwa sababu ya kugeuza maandiko. Bwana asifiwe. Mungu awafungue macho ya rohoni. Mungu awasaidie watu wake, awape ufahamu na hekima. Wasome maandiko waelewe, na wamwambie Roho Mtakatifu awatafsirie mahali hawaelewi. Wao wasije, yani wasije tu mtandaoni kufundisha watu, ama wasianze tu kufundisha watu bila na wao kukaa chini na kufikiria ama kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nikasikia mwingine tena anasema eti dhambi haikupeleki, haikupeleki kuzimu. Dhambi haikupeleki kuzimu. Hivyo ndio yule mtumishi wa Nigeria. Nimemsahau jina lakini ningemtaja, maana mimi nimewaambia siogopi kutaja watu ambao wanakosea, ili warekebike. Wale ambao wanasema usitaje ndio hao hao ambao wanakosa na hawataki kukaripiwa ama kukosolewa. Mimi nimesema pia ninapoenda kinyume na neno la Mungu nikaripieni, mnikosoe ndio niweze kuelewa. Mtakuwa mnaokoa nafsi yangu. Msinifurahishe hapa duniani alafu mwisho niende jehanamu kwa vitu ambavyo ningerekebishwa tu nikiwa hapa duniani, halafu nitengeneze niwe sawa na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitasoma Ufunuo 21 mstari wa 8. Bali waoga, wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hawa waabuduo sanamu, hizi ni dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hizi ni dhambi. Ukiabudu, ukiwa muuaji unatenda dhambi ama unafanya uovu. Ukiwa mzinzi ni dhambi. Dhambi ni mahali ambapo unafanya kinyume. Yaani kutenda dhambi ni kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Ama kutokuwa na hofu ya Mungu. Kama kukosa uaminifu, kufanya uzinzi, kukuwa mchawi, kuabudu sanamu, kukuwa muongo, hizo zote ni dhambi. Sasa ndio maana neno linatuambia hawa watahukumiwa kwa kutupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ya, ndio nataka yule mtumishi aliyekuwa anasema eti dhambi haikupeleki nani asome Jehanamu, asome ni vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asome Biblia vizuri. Nitakomea hapo. Alafu kama uko na swali utaweza kuuliza, lakini niko na mambo mengi ambayo nitajibu baadaye. Nilikuwa tu curious na nikasema siwezi hesitate, yani siwezi delay for long kutoa huu ujumbe ambao Mungu amenipa ya kurekebisha vitu vikae sawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni siku za mwisho ama ni nyakati za mwisho. Sisi ni vyombo ambavyo Mungu anavitumia. So anapokutuma nyoosha huku na kule, lazima ufanye hivyo, usije ukadaiwa nilikutuma ufanye hiki au kufanya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tunatii Mungu, anapotutuma tunafanya hakika kile ambacho yeye anataka, na bali sio kwa kutumia mawazo yetu, bali kwa mipango yetu, bali mipango yake. Shalom.